Ndio maana Paulo anasema au hamjui kweli? Hivi kweli watu wanafanya haya hawajui? Na anasema Paulo, watu wa namna hiyo watengwe, tusile nao. Lakini leo angalia kwenye meza ya Bwana, mazinzi nayo yamekinga mdomo, sijui manini nayo yapo na yenyewe tena kwenye makanisa ya ambao unaweka tukombe, mzinzi anachagua kakombe kaliko jaja ili hata kama kalikuwa mbali anachukua kaa kule, maana tu hapa tuko pungufu, anachukua kaa pale anachomoa. Zamani zile wakati mnashirikisha kikombe kimoja mlikuwa mnatapata tabu sana. Yaani lizinzi kabisa lilevi linaona hapa hapa ndio pa kuanzia kuzimulia kwanza kabla sijafika baa. Linang'ang'ania kikombe, mchungaji kidogo, subiri kidogo mchungaji, subiri kidogo. Wewe unashiriki meza ya Bwana, unakunywa kabisa. Kumbe jitu ni levi linataka kuzimua. Halafu yamo kanisani. Kibaya zaidi wangekuwemo tu, tuseme wamekuja garage wapone, wanaimba na kuimba, wamo kwenye kwaya na wao wanasema walevi hawauoni ufalme. Uko na jeua walevi uka. Ndio maana ukisoma kitabu kile kitabu cha Amosi anasema niondoleeni manini makelele yenu. No, leo nimeamua kufundisha, sitaki kuhubiri. Leo sitaki kurusha mawe, nataka nihubiri kichungaji. Obedi au nirushe? Hapana, baba fupe, leo nahubiri kichungaji. Amen. Haleluya. Nguvu ya kujua. Hebu niambie nyewe wenyewe wanakwaya, mungejua mnaimba na mzinzi, mungebaki naye kweli? Hamjui, mnamchagua na cheo, mnampa sijui na nini, mnamwamini, kumbe ibilisi kabisa, mamoni yuko humo, ana amani. Ndio maana kuna vingine vinatoka kabisa huko kwenye uzinzi, vimacho utafikiri kabana, sijui panya aliyebanwa na mlango, hakina aibu. Siku ya Jumapili kapo kanisani, kanajua kalikotokea, kalikolala ni kazinzi, kananuka uzinzi, alafu kapo kanisani. Ndio maana mnasema mbona leo nyimbo haziendi? Haziendi wapi? Fanyeni msako. Kuna tumutu ambacho tunachafua kwaya. Ndio nawaambia waimbaji, kwaya sio madisco wala sio bendi za duniani. Hiki ni kikundi cha wana wa Mungu ambao tunasifu kuanzia duniani mpaka mbinguni kwa Baba yetu. Tunaimba kutoka duniani mpaka kwa Baba.